Yesu asifiwe, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa siku ya leo nataka niwafundishe au niwakumbushe rafiki wa ukweli, rafiki bora ni Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ndugu zangu, mnateseka kutafuta marafiki wa ukweli wakati Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai ni rafiki wa ukweli, ni rafiki sahihi, ni rafiki bora. Ndugu zangu, ngoja niwaambie kitu kimoja. Kwa siku ya leo, wewe lazima uwe rafiki bora kwa watu wengine, uwe rafiki wa ukweli kwa watu wengine. Lakini siku hizi watu wengi wanatafuta marafiki wa ukweli, lakini wao hawataki kuwa marafiki wa ukweli kwa watu wengine. Je, wewe hapo tafakari mara mbili, inakuwaje utafute marafiki wa ukweli lakini wewe hupendi kuwa rafiki wa ukweli kwa watu wengine? Sasa hapo ndo kuna changamoto nyingi, watu ndo wanajidanganya hapo. Kama tunasoma kitabu au tunasoma Biblia, inatuambia ya kwamba rafiki wa ukweli ni Yesu Kristo mwana wa Mungu, tunajifunza kupitia yeye. Kwa nini wewe usipende watu wajifunze kupitia wewe? Kwa nini wewe hupendi kuwa kioo cha jamii? Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, tuwe tunajitolea mfano. Kwa mfano mimi nikisema upendo, lazima nionyeshe upendo kwa watu wengine. Nikisema msaada, lazima nisaidie watu wengine, lazima nijitolee mfano. Sasa na wewe lazima ujitolee mfano. Ukitafuta rafiki wa ukweli, anza wewe kuonekana rafiki wa ukweli, rafiki bora kwa watu wengine. Ndugu zangu, huo ndio ushauri nilikuwa nao kwa mtu yoyote aliyonisikia. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye. Shalom, shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa siku ya leo nataka niwashauri tena. Nakumbuka ile video ya kwanza niliwashauri ya kwamba huwezi kutafuta rafiki bora wakati we mwenyewe hutaki kuwa rafiki bora kwa watu wengine. Sasa kwa siku ya leo napo nataka niwashauri tena, kwa sababu naendelea kuona watu wengi wanasema kwamba wanakemea, oh, Mungu uliye juu mbinguni, naomba tuepushe na maadui zetu. Oh, Mungu uliye juu mbinguni, angalia maadui wanatutesa. Ndugu yangu, jichunguze wewe, usije ukakuta na wewe unakemewa na watu wengine. Uangalie vizuri, usikute na wewe ni adui wa mtu mwingine. Jichunguze kwanza, zichunguze kwanza. Unaweza wewe ukawa unakemea watu wengine, kumbe na wao wanakukemea wewe. Sasa jichunguze, usikute ya kwamba na wewe unakemewa kwenye uadui fulani. Kwa sababu ninawatoa mfano, wachawi wanavyologa watu, wakiona wale watu wamelogwa hawajakufa, wanaitwa ni wachawi, wametumia uchawi. Wachawi wanaita wengine wachawi. Unaona? Sasa maadui wanaita wengine maadui. Sijui hapo mmenielewa, mwenye sikio atanielewa. Jichunguze tena, usikute na wewe unakemewa, usikute na wewe ni adui ya mtu mwingine. Usiende kusema oh, Mungu tulinde maadui zetu, kumbe na wewe una adui fulani. Je, kama wewe ni adui wa mtu mwingine, Mungu atawezaje kukulinda maadui wakati na wewe ni adui? Ukisoma Marko sura ya 3 mstari wa 23 kushuka chini 24, 25, shetani anawezaje kufukuza shetani? Yaani wewe uwe adui halafu mlilie Mungu akulinde maadui, na wakati wewe ni adui wa mtu mwingine. Shetani hawezi kujifukuza. Adui hawezi kuondoa adui, mtabaki kuwa nyote adui. Sasa jichunguze wewe, chunguza roho yako, wewe umesimama wapi? Unafanya mapenzi ya Mungu? Unafuata amri? Unavutaomba na kukesha, hujibiwi, kwa sababu na wewe ni adui wa mtu mwingine.
Utakemeaje adui na wakati wewe ni adui? Hilo litafakari mara mbili. Yaani mahali popote utakapopita utafakari mara mbili. Adui, nakemea adui. Je, na mimi ni adui? Chunguza roho yako, chunguza mawazo yako, chunguza mwenendo wako. Na waomba hii video muishare, muitume kila mahali, ili na wale wajue ukweli, wajue nafasi zao. Kwa mtu yoyote aliyonisikia, namshukuru sana. Mungu awabariki kwa wale wanaoenda kuifanyia kazi, na Mungu awabariki nyote. Ni mimi Prophet James Ndayishimiye. Bwana Yesu asifiwe, wana wa Mungu aliye hai. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa siku ya leo nataka niwashauri wachungaji wenzangu, watumishi wa Mungu, manabii, waaskofu na kadhalika. Ndugu zangu, mbona sioni mafundisho? Mbona siwaoni? Mko wapi? Siku hizi ukiangalia makanisa mengi wanawatetea wanawake tu, wanafundisha kuhusu wanawake tu. Ina maana wanawake ndio viumbe vilivyoumbwa duniani peke yake? Mungu kama amekutuma wewe uhubiri, hubiri Injili. Lakini watu wengi kutokana, wengi wameshajiwekea wanawake ndio wanatoa sadaka sana, wanawake ndio wanakutana matatizo sana, wanawake ndio wanajitolea sana. Ina maana ukiwa na mafundisho yenu ya kuwatetea wanawake, atakuwa anawatoa kwenye giza na kupeleka kwenye nuru. Ndugu zangu wapendwa, wana wa Mungu, kama Mungu aliye hai amekuchagua wewe, fikisha vile vile alivyokuagiza, usipunguze, usiongeze. Siku hizi madhabahu wengi wanaofanya madhabahu unakuta wanawaambia kwamba mwanamke msikilize, mwanamke mpende, mwanamke mheshimu. Ina maana wanawake hawezi kuheshimu waume zao? Au ni mafundisho gani? Au wanawapotosha? Kama mnafundisha, lazima ufundishe kupitia mwanamke, mwanaume, wote ni viumbe tumeumbwa. Ndugu zangu, nawaambia kuanzia leo msimamishe.
Ewe mwana wa Mungu mwenye kushambuliwa na mipango mibaya ya shetani kama vile kuteswa na mapepo, kuota ndoto mbaya, roho ya kukataliwa, roho ya kutokufanikiwa, roho za magonjwa ya kurithi na mipango mingi ya mwovu shetani. Sasa mtumwa wa Mungu wa matatizo hayo sugu amepatikana. Ni Prophet James Ndayishimiye mwenye karama na kupambana na hila hizo za muovu ibilisi na kukuweka huru. Anaombea kwa njia mbalimbali, hata kwa njia ya simu na kufunguliwa na mambo yako yakawa safi kabisa. Unasubiri nini kumrudia Mungu wako? Mtafute sasa Prophet James Ndayishimiye upate huru ya kweli kutoka kwa Mungu aliye hai. Nyote mnakaribishwa.